بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa Rajab mwaka 1442, katika darsa ya risala Kullu bid'atin dalalah للشيخ الفاضل إبراهيم بن عبد الله المزروعي حفظه الله تعالى. بإذن الله تعالى رسالة كل بدعة ضلالة تجريب إن شاء الله تعالى leo hiyo ndio kikao cha mwisho tumalizia, na biidhnillah ta'ala kuanzia kikao cha kesho insha Allah tutaanza risala Ashratu Saa al-Kubra was-Sughra, alama za kiyama kubwa na ndogo. Tutaanza kuzungumzia katika kikao kitakachokuja. Kwa leo biidhnillah tutamalizia shubha ya mwisho wanaoitumia ahlul bid'ah katika kulazimisha uwepo wa bid'a nzuri katika dini. Qala hafidhahu Allah, min ash-shubahi istidlal al-mubtadi' bil'umumiyat min al-awamir ash-shar'iyya. Na pengine anaweza kusema kuwa hii ndiyo shubha kubwa kabisa wanaoitegemea ahlul bid'ah, kuwa wao dalili zao huzitoa katika nusus zilizokuja katika Qur'an au sunna za kuenea, maamrisho ya kisheria ya kuenea. Fayastadillu ala al-adhkar al-mubtada'a biqawli Allah ta'ala udhkuru Allah dhikran kathira, wa hadha yujadu fi kathirin min al-bid'a. Naweza kusema kuwa hii ndiyo umda, ndiyo msingi mkubwa katika misingi wanayotegemea watu wa bid'a, kutegemea nusus zilizokuja na amri yenye kuenea. Kwa mfano, wameweka adhkar baada ya swala kwa pamoja, ikawa kwa mfano wasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la kwa sauti kwa pamoja, kisha pale wakamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa pamoja, kisha wakaleta dua kwa pamoja. Fikiri mshaona baada ya swala baadhi ya msikiti wafanya. Ukimwambia mtu lakini hivi sivyo alivyotufundisha sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam ametufundisha namna ya kufanya baada ya swala, atakwambia hivi wewe wapinga kumtaja Allah wakati Allah asema udhkurullaha dhikran kathira. Allah amesema tumtaje kwa wingi. Kwa ukiangalia hapa dalili aliyoitoa ni dalili am, imeenea. Ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha kumtaja kwa wingi vipi? Sasa hapa tuje kwa mafunzo ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye ndiye aliyetubainishia sisi maana ya Qur'an. Au akafanya jambo la uzushi lolote, kisha ukimwambia mbona ufanye hili jambo ni uzushi, asema mimi naona ni kheri, na Allah amesema waf'alu alkhaira la'allakum tuflihun. Amesahau kuwa ile kheri au shari ni lazima ipimwe katika mizani ya kisheria. Bimaana hakuna kheri isipokuwa kheri ambayo Mtume sallam amesema kuwa hii ni kheri, na hakuna shari isipokuwa ni ile ambayo Mtume sallam amesema hii ni shari. Na hili Mtume sallallahu alaihi wasallam ameliweka wazi aliposema Kuhusu mitume wote waliopita aliyowatumiliza Allah subhanahu wa ta'ala. Ma arsala Allah subhanahu wa ta'ala nabiyan illa kana haqqan alayhi an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahum wa yundhirahum sharra ma ya'lamuhu lahum. Kwa mitume wote waliwaongoza umma wao kwenye ile kheri wanaojua kuwa ni kheri kwa wao, na kuwakataza kutokamana na kile ambacho walikiona ni shari kwa wao. Kwa huwezi wewe kuipima kheri kwa akili yako. Lau kama ingelikuwa ni hivyo, kungelikuwa hakuna haja ya kutumilizwa mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, kwa sababu binadamu yaweza yeye mwenyewe kufikiria akajua hii ni kheri akafuata. Umuman mwanadamu yaweza kupambanua baina ya kheri na shari generally, lakini bitafsil ahitaji mtume wa Allah amuongoze katika ile kheri. Huwezi leo kwa mfano ukaswali salatu dhuhri rakaa 6, ukiulizwa kwa nini unasema Allah amesema waqimu sala, tusimamishe swala, wanikataza mimi kuswali. Takwambia ni kweli tumeamrishwa kuswali, lakini akaja nani kutufundisha? Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha namna kuswali. Kwa hivyo mara nyingi utapata ahlul bid'ah wakitoa dalili za ayat ama hadith ambazo ni am, na hii sana sana sana. Waljawabu huwa qala amma hapa inna amma umumiyatu al-adillati ash-shar'iyya fahaqqun, ama zile dalili za kisheria zilizokuja am za kuenea ni haki kweli, lakin al-amal al-muayyan imma an yustahabba bikhususihi au lima fihi min al-ma'na al-'am la min ajli umumiyat al-adillati ash-shar'iyyah wahdaha. Hapa الشيخ ni kama atueleza kuwa amali yoyote makhsus imma itapendekezwa kwa makhsusi wake, kama kwa mfano kufunga Jumatatu na Alhamisi ni jambo ambalo limependekezwa na kuhusishwa katika siku zile na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au lima fihi min al-ma'na al-'am, au kwa kile ambacho kiko ndani yake katika maana yenye kuenea. Kama kwa mfano mtu akisema kuwa natembea huku namtaja Allah, la bas, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, haina shida. Lakini hili si kwa sababu ya zile dalili zilizokuja am kisheria peke yake, si kwa sababu ya zile dalili zilizokuja am peke yake, bali kuna kitu cha ziada chahitajika hapa, ambao ni mafunzo aliyotufundisha Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Kisha akasema fal ibadat min haythu al-istihbab wal karaha المتراوحة بين الإطلاق والتقييد تنقسم إلى ثلاثة أقسام. Ibada tukizingatia katika upande wa kupendekezwa au jambo hili ni makruh, zinazozunguka katika ibada hii ni mutlaqan, wakati wote waweza kuifanya ibada hii, imefungwa na wakati fulani au na jambo fulani. Hapo utakuta kuwa ibada kama hizi zimegawanyika vigawanyo vitatu. Kisha akaeleza cha kwanza, minha ma huwa mustahabbun bi khususihi kanafli almuqayyad biwaqtin. Kuna ibada ambazo zimependekezwa kwa hususi, yani kwa jambo mahususi kwake katika ile ibada. Kama kwa mfano swala ya sunna iliyofungamanishwa na wakati. Huwezi kuifanya ibada kama hii kwa mfano kwa wakati ambao sio ule uliowekwa na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mithlu rak'atay al-fajr, rak'a mbili za qablia al-fajr, wa qiyami Ramadhan, na kusimama swala ya tarawih siku wa Ramadhani, wa ghairiha. والمقيد بسبب كصلاة الكسوف والاستسقاء وغيرها. Na kuna zile ambazo zimewekwa na kufungwa na sababu, Kama kwa mfano swala ya kusufu, kumepatwa jua ama kumepatwa mwezi, ni sababu ile. Kwa mfano huwezi kuswali salatul kusuf kwa saa hii sababu jua halijapatwa. Hii imefungwa na nini? Na sababu. Salatul istisqa ya kuomba mvua ni wakati ambapo hapana mvua, watu waswali istisqa. Lakini kwa mfano mvua yateremka, watu waswali istisqa? La. Qala wal muqayyad bi'adadin, kadhalika kuna ile ambayo imefungwa na idadi, kalwitri wa ghairiha, kama mfano swala ya witri na nyinginezo. Kwa kuna ibada ambazo ni mustahab lakini zimefungwa imma na nyakati, imma na sababu, imma na idadi. Wa minha ma huwa mustahabbun bi'umumi ma'nah kanawafil almutlaqa biduni tahdidi waqtin au sababin au adadin au makanin. Na kuna zile ambazo zimependekezwa kwa kuenea kwa maana yake, kama kwa mfano swala za sunna ambazo ni mutlaqan. Mtu aweza kuswali rakaa mbili maadamu si wakati wa kukatazwa, aweza kuamua mimi nataka kuswali nifanye ibada ya swala, akaswali rakaa mbili, akatoa salamu, akaswali rakaa mbili. Kwa mfano siku ya Ijumaa amefika kabla ya khatibu, badala ya kusoma Qur'an mimi nitaswali rakaa mbili mbili mpaka khatibu aingie, la bas, sababu ni mutlaqan, hazikuwekewa hizi kiwango maalum au wakati maalum au sababu au idadi maalum au sehemu maalum. Wa minha ma huwa makruhun muharramun takhsisuhu, na kuna ile ambayo ni makruh bali ni haramu kuihusisha. Ka qiyam lailati aljum'a, kukusudia qiyamul layl katika usiku wa Ijumaa peke yake. Siku zote yaswali qiyamul layl, lakini usiku wa kuamkia Ijumaa ndio yaswali qiyamul layl. Hii imekuja nas ya Mtume sallama kukataza kuhusisha usiku wa Ijumaa kwa ajili ya nini? Ya swala ya usiku. Ama ikiwa kila siku ya swali, la bas. Au siyami yaumiha munfaridan, au mtu kufunga siku ya Ijumaa peke yake, Mtume sallam pia amekataza. Sasa hapo huwezi kusema lakini sina funga bwana na tumeamrishwa kufunga sisi, utaambiwa la, hii Mtume sallam amekataza. Wasalati fi waqti nahi, kadhalika mtu kuswali katika nyakati ambazo zimekatazwa watu kuswali, na hii hapa ingia ile sunna mutlaqa na nawafil zile ambazo ni mutlaqa, huwezi kuziswali katika wakati ambao umekatazwa kuswali. Haya ni mambo muhimu sana kuzingatiwa. Haitoshelezi mtu kutoa dalili am peke yake kisha akazua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. قال ومن الشبه أنهم يعملون ذلك من أجل تعليم الناس وربطهم بالدين. Katika shubha pia wanazitumia sema sisi tufanye hivyo kwa ajili ya kuwafundisha watu, kama zile adhkar jamaia baada ya swala. Soma hivyo, watu wengine hawajui bwana, ndio wajua pale. Na tuwafunga watu na dini yao. Afanya zefe asema kuna watu bwana wapata ilmu pale kwenye zefe za maulidi, sema wapata ilmu, wengine wasilimu wasema kwa ajili ya maulidi. Hii ni katika shuba wanaotumia. Fayuqalu lahum la yata'allamu an-nasu min al-bid'i shay'an, hakuna watu hawasomi chochote katika bid'a isipokuwa ni upotofu. Kwa hiyo watu wajiepushe na mimma sabaqa tabayyana lana anna kulla bid'atin dalala fala tujadu madha bid'a hasana, hakuna huko fungwa, lakini maana yake ni hivi, yamekatika ya maneno hapa, yomalizia kwa hakuna kitu chaitwa bid'a nzuri. Kumalizia, kuna baadhi ya nasaih muhimu sana katika suala hili. Muislamu asifanye dini yake ni kitu cha kubahatisha, sababu dini ni kitu ghali sana kwa Muislamu. Usifanye ibada ambayo huna uhakika kuwa kesho utakwenda kulipwa au la. Fanya kile ambacho una uhakika, wakati wako ni muhimu na dini yako ndiyo rasul mali. Ikipotea umekula hasara. Natosheka na nyasia walizotupa salafu salih kuhusu suala hili la bid'a. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma Ana maneno asema, imepokea Imam al-Baihaqi fi al-Kubra, qala inna abghadha al-umuri ila Allah al-bid'ah, mambo yanayochukiza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni uzushi katika dini. Wewe waonaje mtu yafanya jambo aona ajikaribisha na Allah, kumbe ajiweka katika ghadhabu za Allah, ajiweka katika hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Al-Fudail ibn Iyadh rahimahullah akasema yale maneno yake maarufu ya kututahadharisha kutokamana na kukaa na watu wa bid'a. Qala la tujalisu au la tujalis sahiba bid'a, usikae na mzushi. Fa inni akhsha an tanzila alayka al-la'na, mimi naogopea isije ikakuteremkia wewe laana ya Allah. Mtu aweza kusema kuwa kwani Fudail ni mtume hata aseme kuwa laana yaweza kumshukia mtu wa bid'a? La, lakini yeye amezungumza maneno haya kwa mategemezi ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ahdatha fiha hadathan fa'alayhi la'natullah wal malaika wan nasi ajma'in. Mtume sallallahu alaihi wasallam anayezua uzushi ndani ya mji wa Madina na yeye ingia katika miji yote pia, basi ni juu yake laana ya Allah na malaika na watu wote. Kwa usibahatishe katika jambo la bid'a ukawafanya uzushi katika dini, lakini wajua wachana nalo, fanya yale yaliyothubutu kutoka kwa Mtume, na nyinyi mkubali. Mimi nishawahi kuambiwa mara nyingi na watu ambao nawajua kuwa hawa ni katika ahlul bid'ah, watu wazima. Kwa mfano katika karamu hivi ukamwambia mtu tumia mkono wa kulia kunwa, utawasikia wakisema ah, basi tutaweza kutabikisha sunna zote za Mtume jamaa. Mimi nishaambiwa mara kadhaa, tutaweza sisi. Sasa kumbe mwajua kuwa hatuwezi kutabikisha sunna zote za Mtume, kwa nini tuzue basi? Ikiwa hatuwezi sisi kutabikisha kila sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini tuongeze jambo katika dini ya Allah tujitie uzito, wakati yale yaliyoko wenyewe hatujaweza sisi kuyatekeleza yote? Sufyan ath-Thawri rahimahullah asema albid'atu ahabbu ila iblis min al-ma'siyah, bid'a yapendeza zaidi kwa Iblis kuliko mtu kufanya maasiya. Kwa nini? Asema al-ma'siyatu yutabu minha, maasiya mtu aweza kutubia kwa sababu ajua yukosea, lakini walbid'atu la yutabu minha, bid'a mtu hatubii. Kwa nini? Kwa sababu aona kuwa mimi hiki ninachokifanya chanikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa lini mtu kama huyo atawacha? Ni ngumu sana, illa man rahim Allah, ni ngumu sana kuacha. Na ndio maana Mtume sallam alipowazungumza Khawarij akasema yamruquna min ad-dini kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiyya thumma la ya'udun, thumma la ya'udun, hawarudi shekh, illa man rahim Allah. Ni naini hatari sana, mtu atakana aogope kuingia katika uzushi katika dini ya Allah. Na hakuna jambo ambalo limewaingiza watu wengi katika bid'a kama kudai kuwa katika dini kuna kitu chaitwa bid'atun hasana. Hili ndio limewaingiza wengi katika watu katika bid'a, wengi. Wallahi yakaribia hakuna mubtadi' utamnakish katika jambo ambalo ni uzushi katika dini, si kuwa yuwakatani bid'a, la, yeye hakatai kuwa ni bid'a kwa sababu hakuna nasi yoyote katika Qur'an wala Sunna ya kile anachokifanya. Hakatai yeye, akwambia kweli ni bid'a, lakini bid'atun hasana, hii ni bid'a nzuri. Kwa kusoma hii risala, pengine labda asa iwe mtu akisoma kwa makini akawacha kando taasub, biidhnillahi ta'ala, ikawa ni sababu yeye kupata kuiona nuru ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akaifuata. Na haulinganiwi katika uchafu wala uovu. Ahli sunna wawalinganieni nyinyi katika kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama alivyokuwa, Na masahaba wake. Sasa mtu anayekuambia wewe mfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyokuwa na masahaba, wewe umuona vipi mbaya? Yokutakia khairi, ataka wewe ufanane na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi kwa akili tu, qul innama a'idhukum biwahida an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru. Hebu kaa kando peke yako ufikirie makini kabisa. Hivi anayekuambia wewe kuwa mfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake walivyokuwa katika ibada zao, katika kila kitu, anayekuambia hivi akutakia wewe upotofu? Kisha anayekutakia wewe uongofu ni yule ambaye akufundisha wewe mambo ambayo hakuyafanya la Mtume sallallahu alaihi wasallam wala masahaba wala zile karne bora zote zimepita tatu, hakuna aliona jambo kama hilo. Sisi tutakuwa ni wajuzi wa kheri kuliko wale? Hili ni swali muhimu sana kila Muislamu kujiuliza. Huenda ikawa ni sababu ya kumregesha nyuma akarudi katika usawa. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.